Sawa, nikaribishe maswali kwa mwalimu. Nikaribishe.
Kama KMC tunatambua uwezo waliopo nao Yanga kwa sasa, ubora wao wa kila mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwakabili. Naamini mchezo utakuwa mzuri sana.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Ya hiyo tumeifanya kazi kwa ajili ya kuandaa wachezaji kisaikolojia, kwa sababu ukiangalia position ambayo tuko nayo saizi kidogo ni ya mwisho katika ligi. Wachezaji wengi wana pressure, lakini tunajaribu kuwajenga saikolojia kwamba ni mechi kama mechi zingine, cha msingi tufuate utaratibu jinsi plani ambayo tutaingia nayo tuitekeleze tu, hakuna lisilowezekana.
Cheza na Young Africans. Inawezekana ni uwanja ambao mmeuzoea kwa kiasi kikubwa. Nakwenda kucheza na timu ambayo inawezekana pia ikawa imeuzoea uwanja huo kwa sababu ndio uwanja wake wa nyumbani pia. Labda hii home advantage kwa nyinyi inawezekana ikawasaidia kuelekea mchezo huu wa kesho.
Yeah, advantage ipo kwa sababu kwanza ni uwanja wetu wa nyumbani, ingawa na wenye Yanga na utumia uwanja kama wa nyumbani. Sisi tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kupambana ili tuweze kupata pointi tatu.
Nikushukuru sana mwalimu na nikutakie kila la heri kuelekea mchezo huo. Atakwenda kutueleza kwa upande wa wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Karibu sana.
Kwa majina yetu Omari Chibada. Sisi wachezaji kama KMC tumejiandaa vizuri kwa kabili Yanga hapo kesho.
Maswali kwa mchezaji.
Tunazungumza vizuri na kila mchezaji ana morali ya mechi ya kesho na mechi zinazoendelea, inshallah kwa Mwenyezi Mungu akituamsha salama, kila kitu kinawezekana. Hii kwa ligi yote mechi zote ni ngumu, japokuwa mechi ya Yanga itakuwa ngumu ngumu kabisa, kwa sababu aina ya timu ambayo tunakutana nayo ni kubwa katika nchi hii na yani na kila kitu.
Swali la mwisho kwa mchezaji kama lipo. Chibada, ni mchezo dhidi ya Young Africans. Wote tunafahamu nafasi ambayo waliopo Young Africans, lakini nafasi pia ambayo nyinyi mpo. Nyinyi kama wachezaji, hili gap la alama nadhani mmeliona, na the way how Young Africans walivyo kwa hivi sasa, fomu yao nadhani pia nyinyi mnafahamu. Labda kuna kitu gani cha ziada ambacho nyinyi huwa mnaongea huko mlipo, na ni kitu gani ambacho watu wengi ambao wamekatia tamaa KMC wanaweza wakaja kuwa surprise hiyo kesho?
Kwa sababu katika mechi ambazo tumecheza nyuma huko, ukiachana na hii ya Yanga, mimi sisi tumeshafungwa mechi nyingi. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho sisi hatuna kitu cha kupoteza. Hakuna kitu cha kupoteza zaidi ya kwenda kucheza mechi tu.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kuelekea mchezo.